Sawia.
Inshallah sasa tuweni makini tumsikilize ustadhi wetu Ustadh Abu Shuraim inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadhi Yusuf amesema kwamba kwa amri yangu atanipa maiki nizungumze na nyinyi, lakini mimi namwambia si kwa amri yangu, ni kwa amri yake yeye na kamati ya madrasa yenu na msikiti huu, ndio mimi nikaweza kuzungumza, kwa sababu sina uzoefu wa kuzungumza mimi kusema ukweli. Yale ninayozungumza na hesabu kwenye ma YouTube ni kelele nyingi tu. Kwa vile mmeniamrisha basi nitalifanya jambo kama hili, na natarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale nitakayokuyazungumza atanilipa thawabu inshallah. Wallahi nimeingiwa na sikitiko kuona vile mulivyojitolea wanafunzi wetu nyinyi, mkaweza kuacha miji yenu, mkawaacha wazazi wenu, mkaacha starehe zote, mkaja hapa kwa minajili ya kuja kusoma. Hili ni jambo kwamba wallahi limenitia moyo sana, kwa sababu ni watoto wachache sana wanaotaka kusoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila ya dini, nafikiri nyinyi mnaelewa, ndio maana mkaja hapa kusoma. Bila ya mtu kuijua dini, basi katika dunia hii ni kama hayawani, na kesho siku ya Kiyama ni kuingizwa motoni tu. Kwa sababu sisi hapa tumetoka kufanya nini? Kufanya ibada. Malengo ya sisi kuletwa hapa ni kuja kufanya nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu asema sikuwaumba majini wala binadamu ila nifanye nini? Waniabudu mimi. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema wa'budu rabbakum, muabuduni Mola wenu. Lengo na shabani sisi kuja kumwabudu yeye hapa duniani. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Tumetuma katika kila umma, tumetuma mtume, mjumbe mwenye kuwaonya watu. An i'budu Allah, hao tuliowatuma mitume tumewapeleka kwa watu waende wakawaambia neno hili, ani'budullah, muabuduni nani? Mwenyezi Mungu. Wajitanibu taghut, na muache kuabudu zisizofaa kuabudiwa. Sasa hili ndio lengo haswa la sisi wanadamu kuletwa katika dunia hii, tuje tumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Lakini je, tutaweza sisi kumwabudu Mwenyezi Mungu bila ya kuwa na elimu? Hatuwezi. Sasa ndio maana nyinyi mko hapa, nyinyi mmekuja hapa kuja kuijua dini yenu, namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ili mpate radhi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mmoja wenu akisema hapa kwamba potelea mbali, wacha mimi niende zangu, nimechoka kukaa hapa, basi bila shaka hutoweza kuijua dini yako wala hutoweza kujua namna ya kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Na ikiwa hukumwabudu Mwenyezi Mungu katika ardhi hii, basi bila shaka wewe ushafeli. Na ndipo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza kabla hata hajamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu kuswali, kabla ya kuambiwa Bwana Mtume awaambie watu kutoa zaka au kufanya ibada yote, kwanza aliambiwa nini? Aliambiwa nini? Iqra. Hii ndo aya ya kwanza kuonesha kwamba elimu ndo ufunguo Wa kila kitu, miongoni mwao ikiwa ni ufunguo wa nini? Wa mtu kuijua ibada yake. Ikiwa hutosoma huwezi kuijua ibada yako, na ukiifanya ibada bila ya elimu haikubaliwi. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Kila yule mtu ambaye kwamba pasina elimu atafanya amali, yani yuko utaswali bila elimu, utafunga mwezi wa Ramadhani bila elimu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu, amali zako utaregeshewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefanya bila ya kuwa na elimu. Kwa hivyo ibada kuifanya vizuri inavyotakiwa ni lazima uwe na elimu. Na hivyo hivyo ukija kusoma hapa utafundishwa akhlaq, namna ya kumheshimu mwalimu, namna ya kuheshimu wazazi, namna ya kuwaheshimu watu wazima, namna ya kuwaheshimu majirani. Na Uislamu ni akhlaq. Bila ya akhlaq, hata kama umesoma elimu yako itakuwa haina maana. Ndio wewe una elimu kubwa, lakini uheshimu wazazi wako. Wewe una elimu kubwa, lakini uheshimu watu wazima, huheshimu mashekhe, humuheshimu mtu yote, itakuwa elimu yako haina maana. Kwa hivyo mimi sina haja ya kueleza zaidi kuhusu heshima yenu. Alhamdulillah, kutoka niingie nimewaona mashallah disiplini yenu. Kwa hivyo endeleeni hivyo hivyo kuwaheshimu walimu wenu, na hawa ndio taa yenu, hawa ndio taa yenu. Kama tulivyosema, huwezi kujua ibada bila ya nini? Elimu. Na elimu huwezi kuipata bila nani? Mwalimu. Ikiwa hutomheshimu mwalimu, hutomsikiliza, huwezi kuipata elimu. Tumeelewana? Kwa hivyo mimi nawapongeza, jambo la kwanza nawapongeza, na wala asije mtu akahuriwa na mtu akaambia sijui mbona uko hapa vipi, nenda zako nyumbani, sijui kuna hivi hivi. La, mwambie mimi najitengezea janna, pepo, mimi naitaka pepo. Na kuipata pepo ni mpaka usome uijue dini yako, sawa? Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na azidi kuwapa hima, muendelee kusoma. Baada ya miaka miwili mitatu mshamaliza kusoma, na nyinyi mwostadhi, mwe wanachuoni, mweelimisha watu, sawa? Inshallah.
Inshallah tumefurahi sana sana na ustadhi wetu Abu Shuraim, ambayo sisi ilikuwa tumuona tu kwenye mtandao, lakini alhamdulillah leo tumeonana ana kwa ana, ni furaha kubwa. Sisi tumemjua yeye kabla yeye kutujua, labda yeye ametuona leo tu, lakini kuonyesha kazi yake ni kubwa inshallah, na Mungu amzidishie na ampe umri mrefu wenye afya inshallah, kwa sababu afya ndio kila kitu. Huwezi kufanya kazi bila afya. Hata sisi tuliokuwa hapa tuwasoma kwa ajili tuna afya, lakini ingekuwa mmoja wenu ni mwendawazimu hangeletwa hapa. Umeletwa alhamdulillah, una afya, basi inshallah Mungu ampe afya, azidi kutumikia umma wa Kiislamu inshallah. Na hii markaz inaitwa Markaz Dar Tauhid, na yeye tumwambie wakati wote ahlan wa sahlan. Yeye si rahisi kupatikana kwa ajili ya majukumu alionayo na listi ya kazi alionayo, lakini inshallah tumwambia ukija Watamu inshallah hapa ni kwake. Na alhamdulillah aliwahi kuja hapa, lakini hii si mara ya kwanza, ilikuwa ni hii ni mara ya pili. Wakati ule niko hapa na siko hapa, lakini niko hapa. Sasa utajua mwenyewe maana yake nini. Lakini walipokuja walifanya darasa pale kwenye ile holi, na darasa ilikuwa ni ya wanawake. Alhabib wakati huo hapa ilikuwa bado kabisa masala ya madrasa, ilikuwa ni msikiti tu peke yake, madrasa hatujaanza kufungua wala hiyo fikra ilikuwa hakuna. Lakini leo umerudi inshallah, tukaona kuna wanafunzi inshallah, tumomba biasra waqtin, siku akirudi kama alivyosema maulama washatoka hapa inshallah biidhnillahi alkarim. Pamoja kwamba sisi si ulama, lakini kwa baraka zile za mashekhe zetu inshallah Mungu atatuunga unga hivyo hivyo inshallah. Sasa inshallah la mwisho tumrejeshee yeye tena atutilie dua ili tumalize majlisi yetu. Lakini sisi tumefurahi, hatujui tumlipe nini, lakini tumwambia jazahullahu khairan, Mungu amlipe inshallah. Shukran habib, tulie dua.
Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain.
Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiu du'a birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillah. Inshallah Mwenyezi Mungu afungue mabongo yenu inshallah, mushike kwa haraka, na Mwenyezi Mungu awajaze ilmu inshallah, mpate kujifaidisha nyinyi na kufaidisha umma inshallah. Inshallah.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunaloambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana, na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Ndio wajenzi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu.
Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu.
Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate kufahamu,
wawe bora Waislamu walio na njema nidhamu.
Mtahifadhi inshallah. Fanyeni bidii. Sawa jamaa? Fanyeni bidii. Man ijtahada wajada. Man ijtahada wajadda wajada. Mwenye kujitahidi akajipinda yapata. Sawa jamaa? Inshallah. Haya, inshallah habibi, ma salama inshallah. Amin wa amin amin. Haya jamaa, ni wakubwa mwachunge wale wadogo zenu na muwahurumie. Mkiwaona wenda kombo wekeni sawa, mwasaidie walimu. Sawa jamaa? Uongozi waanza kuanzia hivi sasa. Songoje mpaka upate shahada ya thanawi ndo kuanzia hivi sasa. Ukishika kama hivi sasa kwenye class waweza ukajipa majukumu bila kupewa majukumu. Ustadha akiona uko sawa akakupa majukumu. Ushaona? Na hii ndio uongozi. Kuliko sema mimi nitafanya, ustadhi nichague mimi bwana nataka kuwa mushriful fasl, wakati huna yani ule uwezo wa kulifanya hilo. Kwa hivyo kuanzia hivi sasa ukitaka kujijenga, jijenge kuanzia hivi sasa. Sawa jamaa? Tutaonana. Okay. Naam. Ndio maana mmewazungumza na wao maana ni usaidizi mkubwa lao, kama mtakuwa mtasaidia sana inshallah.
Waangalia ni nguzo twaitegemea.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, Wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara. Wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حولي صحابي لما
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.